Kwa jina naitwa Magdalena Utou, ni mkurugenzi wa utekelezaji wa sheria kutoka Tume ya Ushindani, na nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bwana William Erio, ambaye kimsingi alipaswa kuja kufungua semina hii, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kuhudhuria. Na lengo la semina hii ya leo ni kuwajengea uelewa watumishi wa idara ya ushuru na forodha, lakini pia ni kuimarisha mahusiano kati yetu katika swala zima la kutekeleza sheria ambazo FCC inazisimamia, hususan sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa, ambayo inahusiana na udhibiti wa bidhaa bandia. Ni matarajio yetu baada ya semina hii watumishi hao wa idara ya ushuru wa forodha na ushuru watakuwa wameelewa vizuri kuhusiana na swala zima la udhibiti wa bidhaa bandia ili kuimarisha swala zima hilo la udhibiti. Wao ni wadau muhimu sana katika swala zima hili la udhibiti wa bidhaa bandia. Lakini na vile vile ni matarajio yetu baada ya semina hii tutakuja na maazimio ya namna bora zaidi ya kudumisha haya mashirikiano na namna bora zaidi ya kutekeleza hii sheria ambayo inadhibiti bidhaa bandia. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu nitoe rai kwa wanasemina ambao ni watumishi wa idara ya ushuru na forodha kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hii kuelewa vizuri dhana nzima ya bidhaa bandia na namna gani udhibiti wa bidhaa bandia unavyofanywa na Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao pamoja na wadau wengine, Mamlaka ya Mapato ni mdau muhimu sana katika swala zima la mashirikiano ya kudhibiti bidhaa bandia. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria hizi Tume ya Ushindani ambayo inazisimamia, ambapo pamoja na sheria hii ya alama ya bidhaa ambayo inahusiana na masuala mazima ya udhibiti wa bidhaa bandia, lakini pia sheria ya ushindani namba 8 ya 2003. Lakini pia nitoe rai kwa wazalishaji na wamiliki wa nembo kuhakikisha kwamba wanashirikiana na Tume ya Ushindani katika swala zima la kudhibiti bidhaa bandia, kwa sababu wao ni watu muhimu sana katika mapambano ya bidhaa bandia, kwani wao ndio watu wanaoelewa alama ya bidhaa zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini pia nitoe rai kwa walaji ambao ni Watanzania wote kuwa makini katika swala zima la kununua bidhaa na huduma, kuhakikisha kwamba wanaelewa haki na wajibu wao katika soko na kuripoti pale ambapo wanaona au ameuziwa bidhaa ambayo haijakidhi.
Naitwa Salvato Gaspar Chua, ni meneja wa ufuatiliaji bidhaa bandia kutoka Tume ya Ushindani FCC. Na katika sehemu tuliyotoa leo kwa maafisa wa ushuru na forodha kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, nilikuwa ni mmoja wapo watoa mada. Lengo kuu la semina hii ilikuwa ni kujenga uelewa kwa wadau wetu wa muhimu sana katika mapambano dhidi ya bidhaa bandia, hususan wanaohusika na masuala ya forodha na ushuru. Na waliohudhuria semina ya leo walikuwa ni viongozi wale mainchaji wa zile bandari kavu, yani kwa maana ICDs. Na lengo ni kwamba kule tunafanya kazi kila siku, kwa maana ile inspection ya kila siku ya bidhaa bandia, na hao tunakutana nao kila siku kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tumeona ni bora nao pia wakawa na uelewa wa namna tunavyofanya kazi zetu kule.
Ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa kutoelewana. Maana unajua kazi za ukaguzi nazo kuna vitu mbalimbali, kuna stage, hatua mbalimbali ambazo tunapitia. Sasa kisha elewa namna tunafanya kazi, mifumo yetu ilivyo inafanya kazi. Na wao kama mamlaka ya serikali kama sisi tulivyo, tunaweza tukaunganisha nguvu na tukafanikisha zoezi zima na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo haina bidhaa bandia au bidhaa ambazo hazieleweki zilikotoka. Na mambo makuu ambayo tumezungumzwa hapa kama nilivyosema viongozi wengine ni hii sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, na kanuni zake na namna inayofanya kazi na mamlaka ambayo amepewa mkaguzi mkuu au chief inspector ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa huru kutokana na bidhaa bandia na hizo ambazo hazionyesha nchi ya asili. Na semina hizi ni mwendelezo wa kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanya kwenye maeneo tofauti na kwa wadau tofauti tofauti. Tunafanya pia semina kwa wanafunzi, tunafanya semina kwa viongozi wengine wa kisiasa, tunafanya semina kwa wabunge, tunafanya semina kwa hata vyombo vya sheria, mahakama. Tunafanya pia semina kwa serikali za mitaa zile, madiwani tunafanya pamoja na walaji kwa ujumla, wafanya biashara zile, jamii zile wafanya biashara, tunafanya semina mbalimbali. Kwa waandishi wa habari pia tunakutana nao, tunawaelimisha. Waagizaji wakubwa wa mizigo Tanzania, wasambazaji na watu kama hao. Matarajio yangu ni kwamba baada ya semina ya leo tutegemea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa hao mahichaji hawa, kwa sababu kama nilivyosema wao ndio wakuu wa vile vituo, hizo bandari kavu zile ambako makontena kutoka bandarini yanapelekwa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo naamini ushirikiano sasa utakuwa, yani ulikuwepo ushirikiano, lakini sasa hivi tutazidishwa baada ya kupata ufahamu wa namna tunavyofanya kazi na namna sheria yetu inavyohakikisha kwamba nchi hii inakuwa na soko ambalo linafikika na watumiaji wetu wanapata bidhaa ambazo hazina madhara kwa afya yao, lakini pia zinaendana na ile fedha wanayotoa, ile thamani halisi wanaipata, sababu ndio kitu ambacho kina thamani halisi ya pesa anayotoa.
Naitwa Dionisia Mtagwaba, mimi ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, idara ya ushuru na forodha. Ni team leader DICD upande wa ICD. Nawashukuru sana FCC kwa mafunzo aliyotupatia siku hii ya leo. Mafunzo yamekuwa ni ya muhimu sana na ni ya faida kubwa sana kwetu. Tumeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tukivipitia katika kazi zetu za kila siku, na tumeweza kujua kwa kile walichotuelekeza, hususan bidhaa hafifu na bidhaa bandia. Tumepata majibu ya maswali yetu ambayo tulikuwa tunayapitia katika utendaji wetu wa kazi za kila siku, na kwa kweli ni mafunzo ambayo tumeona yamekuwa na umuhimu sana sana kwetu, hasa katika kazi zetu. Tumekuwa tukishirikiana pamoja na FCC katika kazi zetu za kila siku, lakini kumbe kweli tulihitaji muda kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi. Ambacho naweza kusema kwamba tunaomba sana sana FCC mafunzo yawe endelevu kusudi tuweze kupata elimu zaidi itusaidie katika utendaji wetu wa kazi kwa ajili ya kuokoa mapato ya serikali. Asante sana.
Naitwa Ackson Mwansasu. Nimefurahi sana kuhudhuria semina ya leo, ilikuwa ni nzuri na productive, na shukuru kwa FCC kuandaa semina kama hii kwa sababu imetuongezea ujuzi zaidi ya tuliokuwa nao. Tulikuwa na ujuzi kidogo jinsi ya kuitambua mizigo ambayo ni feki na ambayo haifai na ambayo ni chini ya kiwango, lakini kwa kupitia semina hii tumejifunza vitu vingi vizuri na vikubwa kulingana na hiyo mizigo. Wito wangu kwa FCC waendelee kuandaa semina kama hizi kwa wingi na tuweze kujifunza. Itasaidia sana kujua na kuzuia mizigo ambayo haifai na kuilinda jamii kwa ujumla. Wito wangu kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wazingatie sheria za nchi, wasiingize mizigo ambayo haifai, ambayo ni kinyume na sheria, na wala wasipitishe katika boda ambazo sio halali. Kwanza wanamuumiza mwananchi, vile vile wanapunguza soko kwa ujumla, wanaua soko na wanapunguza kipato kwa nchi. Wazo langu na wito wangu kwa mwananchi, mwananchi ni vyema akaenda kununua product ambayo ni original, aweze kuichunguza ile ambayo ni fake, asikimbilie bei. Bei haimsaidii, zaidi inamuumiza. Asikimbilie bei, aangalie ubora na uhalali wa bidhaa.